Sasa unatakiwa mwanangu uinuke, nenda. Nikasema yes, come on Jesus, tupo pamoja. Hao nawaacha huku wakondoa kwako waolea Bwana. Amen. Ongeza hata makofi kwa Yesu. Sasa tumesema somo la leo linasema uwe makini, Yesu anarudi. Amen. Mathayo 7 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Nitaanza na utangulizi. Tupo jioni sana kwa mambo yanayotokea. Tupo jioni sana kwa mambo yanayotokea. Unaposikia watu wanafanya vitu vya tofauti kwenye dunia ya leo au kizazi cha leo, tafsiri yake tupo jioni. Yaani hatupo asubuhi wala mchana, tupo jioni sana. Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Amen. Unaposikia hiki, unaposikia hili shati ni original au hili koti ni original, maana kuna feki yake. Unanielewa?
Amen.
Kuna feki yake.
Yake.
Sasa leo nitaenda kueleza habari ya feki zilizo nyingi na original zilizo nyingi. Amen.
Amen.
Yaani feki duniani ni ziko nyingi hadi zimekuwa hadi madhabahuni. Ndio nimesema somo linasema uwe makini, Yesu anarudi. Soma kitabu cha Mathayo. Shetani alipoona anaumizwa na watumishi wanaosema kweli, ameamua kuwaleta manabii wa uongo wa kuzimu. Manabii wa uongo, manabii wa kuzimu, ili awadanganye wengi na hao wapotelee motoni. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie sana. Soma kitabu cha Mathayo 7:15 10 mpaka 17.
Nitasoma.
Ndio.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Ujihadhari na manabii wa uongo.
Watu wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Hao wanaoachia wamevaa suti na kola hizi nilizovaa mimi. Tena wanafanana na wachungaji. Ukiwaona hivi ni watakatifu, wanadhani kama, yani ukiwaona hivi utasema nimekutana na mtakatifu. Kumbe ni mbwa mwitu.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu.
Ndani yao ni mbwa mwitu. Yaani wapo kama mimi hivi unavyoniona. Nimepiga suti nzuri, si unaona?
Amen.
Lakini nimevaa na kola. Hata wao wanavaa na kola, wanavaa na suti, lakini wanasimama madhabahuni, vitu wanavyovinena, wanavyovisema havina ukweli. Wametumwa kutoka kuzimu kwa ajili ya kulibomoa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio
Mtawatambua kwa matunda yao.
yaani ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Yaani mtawatambua kwa matunda yao.
Je, watu wachuma zabibu?
Ishi hapa kwa mtumishi wa Mungu. Biblia inasema tujiazari, tujiazari sana. Jiazari wewe uliye hapa. Jiazari mwana wa Mungu, uko sehemu salama. Jiazari sana kwa sababu manabii wa uongo waliotabiriwa miaka mingi wametokea. Manabii ambao walitabiriwa miaka iliyopita Yesu akiwepo, leo mambo yametokea. Sasa anasema kwamba muwe makini, muwe makini, muwe makini mno. Andika pointi. Tupo jioni sana kwa mambo yanayotokea. Andika hii pointi itakusaidia. Tupo jioni sana kwa mambo yanayotokea. Andika namba 2. Unaposikia hii ni original, tafsiri kwamba kuna feki. Unaposikia hii ni original, tafsiri yake kuna feki. Unaposikia fedha hii ni feki, kwa maana tafsiri yake kuna original. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yupo kwenye sensa au yupo kwenye mkakati wa kuhakikisha watu mabilioni na mabilioni wanaenda kuzimu.
Ndio unakuta leo watu wana